Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuwawekea miundombinu bora wananchi wake katika kuhakikisha wanapata maendeleo endelevu kwa ajili ya kustawisha maisha yao. Hayo yameelezwa na Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahod Masud wakati wa ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyopo katika kijiji cha Mleteni wilaya ya Wete, ikiwa ni miongoni mwa mwendelezo wa shamra shamra ya kutimia miaka miwili ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amesema lengo la rais ni kuwaboreshea wananchi wote katika kujiajiri na kujiingizia kipato, hivyo ni wajibu wa kila mmoja kuendelea kutunza miundombinu hiyo ambayo imeletwa kwa ajili ya maslahi yao.
Katika eneo ambalo pia Mheshimiwa Rais amekuwa na mkazo nalo ni kuboresha maisha ya watu kwenye kuwapatia kipato. Hatuna uwezo wa kuajiri watu wote, lakini tuna uwezo wa kutengeneza mazingira kuwasaidia watu wakajiajiri, na hiyo ndio kazi ambayo inaendelea kufanywa kwa sasa. Hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Matarajio yetu katika miaka mitatu inayokuja tutakuwa tumemaliza mambo mengi. Wajibu wa kuendelea kumsaidia, na sisi ambaye ametupa dhamana tunafanya kazi hiyo kuhakikisha kuwa dhamira na malengo ya Mheshimiwa Rais yanafikiwa. Na sisi wananchi, kazi yetu sasa kile kinachojengwa kuhakikisha kuwa tunakitunza, lakini pia tunashirikiana na serikali kwa wale wabadhirifu. Maana wakati mwingine tunajenga haya majengo, kuna wengine wanaiba saruji, kuna wengine wanaiba nondo. Niwaombe sana wananchi wa Mleteni na wananchi wa maeneo mengine, tuendelee kumpa imani, kumsaidia, lakini kumwombea dua Mheshimiwa Rais wetu.
Naye mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya amesema kuwa kijiji cha Mleteni kilikuwa nyuma kimaendeleo, lakini kwa sasa kimeweza kufanikiwa na neema hizo.
Hiki cha Mleteni kilikuwa kiko nyuma sana. Alhamdulillah, kupitia juhudi na jitihada za rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, wananchi wa Mleteni wameanza kufunguka katika nyanja nyingi. Wananchi wa kijiji cha Mleteni walikuwa hawana maji, wananchi walikuwa hawana umeme, shule watoto walikuwa wanafuata mbali, lakini isitoshe barabara kama walivyosema wenzangu ilikuwa haipitiki. Lakini alhamdulillah tunakuja na gari zetu tunatiririka. Naendelea kuambia kwamba tuitunzeni miundombinu tulioletewa yote, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, hata hivyo mashule yetu tuyatunzeni wananchi wenzangu, ili tuzidi kuletewa maendeleo zaidi na zaidi kwenye kijiji chetu hichi cha Mleteni.
Akiwasilisha taarifa ya kitaaluma, meneja wa shirika la umeme tawi la Pemba amewashukuru wananchi wa Mleteni kwa ushirikiano wa dhati walioutoa kwao na kuendelea kujiunga na huduma hiyo ya umeme.
Serikali ilitumia jumla ya shilingi milioni 31 kutimiza lengo la kusambaza umeme katika maeneo ya nyumba tofauti. Na wakati tunazindua umeme tulikuwa na mwitikio mdogo sana wa uunganishaji. Nafikiri tulikuwa na watu ama nyumba sita tu ambazo kama zilikuwa zimeunganishwa. Leo nasimama mbele yako kwa kiasi fulani kuwashukuru wananchi kwa kujitokeza. Walau tumefikia wananchi 17 kati ya nyumba 39 zilizopo. Kiasilimia ni kama asilimia 45 ya idadi ya kaya zilizopo.
Na wananchi wa vijiji hivyo wameishukuru Serikali ya Mapinduzi kwa kuwawekea huduma stahiki katika makazi yao, ikiwa ni miongoni mwa vijiji vilivyopewa huduma hiyo ya maji, barabara, umeme na kujengewa skuli kutokana na umbali mrefu uliokuwepo wa kuzitafuta huduma hizo. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.